Na makosa.
Ndio nakwambia ndoa za zenyu.
Kwani mimi nitaamka tu nikupe talaka?
Ngoja ngoja Mwamkondo, tuende na Kamche vile ataka.
Sasa pengine makosa wewe mume.
Ndoa zinakuwa talaka zenyu mkioana mmalize hata miezi 3. Juzi nikwambia miaka 5, kaniambia mama hata miezi 3. Why? Hamna dini. Roho yenu hamjaeka hapa. Ujue mimi nikifanya hii simuudhi Mwamkondo peke yake. Sitesi watoto wangu, natesa mpaka Mwenyezi Mungu ule anasimama anatuona, ametuumba. Kwa nini mimi nifanye hivyo? Kwa hivyo wewe mtoto wa kike una nafasi kubwa kila siku Kamche mimi kukwambia Mungu ametupa kipawa. Unajua Mwamkondo zaandika talaka hapa juu ya meza, wewe ukazungumza ukamnyenyekea mpaka Mwenyezi Mungu akwambia usimpigie mwana mtoto wa kike magoti.
Kwani mimi ndimi, kwani ati mimi nimpigie magoti?
Usipigie.
Kwani mimi ndimi ninayeshabikia ndoa peke yake? Yaani yeye tuko kwenye ndoa hivi afurahi mpaka mimi nimpigie magoti?
Sasa wewe
Mtoto wa kike ndo unabeba ndoa.
Yuandika talaka.
ndio driver ule unashikilia ile steering.
Sasa naye yuandika talaka, nitamfanyaje mimi?
Anaandika talaka kwa sababu gani? Jiulize kwa nini andike talaka. Ni mimi Kamche yes.
Hata pengine yeye ndo mwenye makosa, pengine yeye ndo alinikosea na mimi nikasema wajionyesha jeuri, wajua jeuri hapa kwangu ndo depo na kuonyesha. Sasa mimi nikimwonyesha jeuri yangu, yaniandikia talaka.
Kuna sasa yeye Mwamkondo akifanya vile, wangapi warudishwa na mashehe na masharifu na makadhi na maimamu na pia nini mapasta makasisi wengi warudishe hizi ndoa. Ukienda leo Kamche Rashid akienda aseme mimi nampenda mke wangu na mke wangu hivi, ukifika pale wafunguliwa Biblia, unakula hiyo Biblia, unafunguliwa msaafu, unaramba, unasikia utamu. Wewe mwenyewe ndio arudi kuomba msamaha.
Mama wajua, babu, kabla uongee pengine utajumuisha na hili hii point yangu. Mama wajua wanaume wengi pengine kama kwenye ndoa kuna mtafaruku hivi. Unajua wanaume wengi ndio huwa hawapendi kwenda kutafuta ushauri, kwenda kujihusisha ama kwenda kwa kadhi, kwenda kwa pasta. Huwa wanaume hawataki. Mimi mwanamke nitajibeba niende nikaeleze shida zangu, nieleze. Niambiwe haya wajua nini? Basi enda kamwambie mumeo kwamba siku fulani mje mkutane na pasta ama mje mkutane na kadhi.
Good, uko sawa.
Nitarudi nyumbani mimi nikaongee mme hata azimu hata za kwenda. Sasa pale nani naye mwenye makosa babu?
Kamche ni mume, ni kweli
Wajua kwa nini wanaume wengi kwa kweli, unasema kweli, hawapendi kwenda ushauri hata nini, hawataki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tasubi. Kama tulivyosema, lazima bwana, tasubi ni tatizo kubwa sana kwa
Hizi tasubi mtaziacha.
sana, na si wengi tunazo subra ni
mwanadamu. Tatizo kubwa sana kwa nyanja zote. Si ndoa tu, si wapi, si siasani wapi.
si kazini, si wapi.
Tasubi si kazini, msikitini, kanisani, inatatiza. Sasa unaona kwa nini wanaume hawapendi kwenda katika kupata ushauri ni kwamba mwanamume siku zote anajua yeye anajua kusuluhisha mambo yake na kusuluhisha kwa mawazo.
Yeye ndiye anajifanya kichwa
Na mwanamume hapendi kwenda atende kuambiwa bwana hapo umekosea.
hapa, umekosea,
Manake wanaume sisi wenyewe pia hatujui kusaidiana katika kutatua hili swala. Manake akija Rashidi kwangu ana tatizo, tamuuliza Rashidi, mwanamume mzima na akili zako unakuja hapa kuniambia habari za mwanamke ambapo wewe ungeweza Sasa yeye anaogopa kama mwanaume na bwana.
ungenda anaogopa.